Ijumaa Kuu.
Nini Ijumaa Kuu katika Biblia hakuna. Kuna katika Biblia Ijumaa Kuu?
Kuna
Hakuna swala la Ijumaa Kuu. Mimi nakufundisha Pasaka. Pasaka ni pass over.
Pass
Over. Kuvuka juu ya. Sawa, kuvuka juu ya. Sawa, ndio inaitwa Pasaka. Asili ya Pasaka lazima urudi kwa watoto 12 wa Yakobo. Umenielewa? Yakobo alizaa watoto 12, lakini mmoja wapo alikuwapo mtoto mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa mtoto ambaye Mungu kamuumba katika uzuri wa ajabu kiasi ambacho Yakobo alikuwa anampenda sana Yusufu. Unajua katika watoto lazima kuna mtoto mmoja utakuwa unampenda sana. Sijui umeelewa? Wale ndugu zake wakawa wanataka kufanya hila, kwa nini Yusufu apendwe kuliko sisi? Yusufu usiku aliota nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia. Akamwambia babake. Babake akamwambia hii ni ishara ya ndoto, utakuja kuwa nabii, usiwasimulie ndugu zako ndoto hiyo, fayakidu laka kaidan, watakufanyia vitimbi wewe. Ndio tunafundishwa ndoto nzuri, usiwasimulie ndugu zako, watakufanyia husda. Wale wakapanga mission, tumtupe Yusufu katika milima huko, si tutapendeza kwa sababu Yusufu hayupo. Mwingine akasema hapana, tumtupe katika kisima, atakuja kuokotwa na wafanyabiashara, ataenda kuuzwa. Wakamfata baba yao usiku, wakamwambia baba, tunamwomba Yusufu tukacheze naye kesho. Babake akasema hapana, naogopa ataliwa na mbwa mwitu. Wakamwambia ataliwaje na sisi tupo ndugu zake, na maana sisi hatumpendi, utuamini. Babake akawapa. Walipokwenda kweli wakamtumbukiza katika kisima, wakachukua mbwa mwitu wakamua, alafu damu wakaichana chana, wakaachana kanzu ya Yusufu wakapaka ile damu, alafu wakarudi kwa baba yao usiku wanalia, baba, tulikwenda kucheza, tulipokuwa tunacheza katika michezo yetu, Yusufu kweli kaliwa na nani? Na mbwa mwitu. Umeiona historia hiyo? Pashike hapo, akaliwa na mbwa mwitu. Babake akasikitika sana, lakini akahisi kwamba huu ni uongo. Kule kisimani sasa Yusufu anatumbukia. Hapa kuna stori moja nataka nikupe ya Jibril. Wakati Yusufu anataka kutumbukia, Mungu anamwagiza Jibrilu, nenda kamtoe Yusufu katika kisima, kwa sababu chini kuna nyoka ataliwa.
Jibril malaika.
Malaika huo kutoka ardhi ya kwanza yuko mbingu ya saba, na mbingu ya kwanza mpaka ya pili kuna miaka 50,000, ya pili mpaka ya tatu 50,000, mpaka ya saba 50,000. Kidume kile kilitoka kule spidi ya ajabu haijawahi kutokea. Anafika kisimani anamkuta Yusufu robo ya kisima hajafika, akamkuta uchi. Akarudi kwa Mungu akamwambia, Mungu, nimemkuta uchi. Akamwambia nenda, akaiambia ardhi nyanyuke. Akarudi tena nusu ya kisima hajafika, akaiambia ardhi nyanyuka, ardhi ikanyanyuka. Yule mfanyabiashara akatia ndoo yake, akakiona kitoto anakivuta katika ndoo. Yusufu ndo akavutwa akapelekwa Misri akauzwa. Alipouzwa Misri Yusufu kule akakaa kwa mfalme, yakatokea yaliyotokea, akatiwa gerezani. Baada ya kutiwa gerezani, mfalme akaota ndoto, Yusufu akatafsiri ile ndoto. Yusufu akapewa hazina kwa mfalme wa Farao, akawa yupo katika hazina. Njaa ikatokea. Baada ya njaa kutokea, wale wa Israeli kwa Yakobo ndugu zake wakaja kuomba chakula Misri.
Waisraeli kwenda kuomba chakula Misri.
Ndugu zake wale waliomtosa kisimani. Yusufu akawagundua hawa mimi ni ndugu zangu. Akawauliza, nyinyi mna ndugu yenu anaitwa Benjamini? Ndio, mkija tilipu ichayo njooni naye mtapata chakula cha ziada. Wakamshawishi baba yao kule, wakaja naye. Walipokuja naye Yusufu akamwambia mdogo wake, mimi Yusufu kakaako, hawa ndugu zangu walinitosa kisimani, nitakupata vipi ukae? Akamwekea kitu katika mzigo wake, alafu pakanadiwa, jamani, umetokea wizi. Pakasachiwa, ndugu yake akaonekana na kile kitu, kwamba huyu lazima abaki kwa sababu mwizi. Akabaki hapo. Sasa walipokwenda, Yakobo ndio akaja na familia yake kuhamia Misri. Umeelewa?
Ndio.
Wanahamia wapi sasa?
Misri.
Wakakaa utumwani kwa muda miaka 430. Kina Yusufu wakafa mpaka Musa sasa ndo anaambiwa awatoe wana wa Israeli kutoka Misri kuwarudisha katika nchi ya Kanaani. Yakatokea mapigo 10, lakini pigo la mwisho likawa Pasaka. Nikupe haya kidogo, 16:1 Kumbukumbu la Taurati.
Nipe kidogo.
Mimi nakufundisha vitu ambavyo wewe mwenyewe hata wao wakisema kwamba kweli bwana hivi vitu sisi hatuvijui.
Kabisa.
16:1 Kumbukumbu la Taurati, usome wewe.
16:1 Kumbukumbu la Torati linasema ya kwamba utunze mwezi wa Abibu, mwezi wa Abibu, ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako, Pasaka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku Bwana usiku Bwana Mungu wako.
Utunze mwezi wa Abibu. Pasaka Bwana Mungu. Ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu. Endelea. Ndiyo. Ndiyo. Bwana Mungu wako. Umeona mwezi wa Abibu. Mwezi wa Abibu.
Hiyo ni katika Biblia.
Hii nasoma Biblia, sisomi kitu chengine hapa. Mimi nasoma Biblia, mwezi wa Abibu ndio mwezi ambao wana wa Israeli wanatakiwa sasa wakatoe nini?
Biblia. Abibu.
Pasaka kwa Bwana Mungu wao. Umeelewa?
Ndiyo.
Twende 12:1 Kutoka.
12:1 Kutoka inasema ya kwamba Bwana 2 akasema kwamba mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
Anza 2 itakuwa vizuri. Shika point. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
Mwanzo kwenu, mwezi wa kwanza.
Nini maana ya mwanzo wa mwezi? Wa kwanza. Endelea.
Akasema ya kwamba utakuwa ni mwezi wa kwanza kwa mwaka kwenu.
Kwenu. Anatafsiri sasa. Sawa, endelea.
3 hiyo. Akasema kwamba semeni ni mkutano wote wa Israeli, na mkutano wote wa Israeli
Na mkutano wote. Mkawaambie.
mkawaambie siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumbani ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumbani
Kondoo. Endelea. Ndiyo. Mwana kondoo wa watu wa nyumba moja.
kwa watu wa nyumba moja.
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache watatoa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake karibu na nyumba yake watoe mwanakondoo mmoja. Itakwenda mpaka siku ya nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule, na kusanyiko lote la Israeli watamchinja jioni, nao baadhi watachukua damu. Sawa bwana, wataweka katika miimo ya nyumba, katika kizingiti cha nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imewekwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu, msile mbichi wala kutokoswa majini. Imeokwa motoni kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama yake za ndani, wala msizaze kitu chake chochote hata asubuhi. Na kitu ambacho kitazida mpaka asubuhi mtakichoma kwa moto, tena mtamla hivi. Pasaka hiyo. Kwanza mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, sawa, kisha mmevaa viatu viguuni mwenu na fimbo zenu mkononi mwenu, nanyi mtamla haraka kwa haraka. Ni Pasaka.
Ya Bwana.
Umesikia Pasaka?
Ndio.
Umeielewa?
Naelewa.
Hii ndio nini sasa?
Pasaka
Unachukua mbuzi kondoo tena mpaka siku ya 10 unamweka. Sisi hiyo siku ya 10 tunafunga, Waislamu wanaitwa Ashura.
siku ya 10.
Ya hii ya Pasaka tunafunga inaitwa Ashura.
Na Pasaka kama ipo Kiislamu, Waislamu wanaisherehekea baada ya nini? Maana tunaona kwamba Wakristo wanaisherehekea baada ya kufunga siku 40
Sasa na wanasema kufa na kufufuka kwa Yesu.
kwa Yesu.
Si ndio hivyo? Si ndio wanavyosema? Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Yesu. Lakini wana wa Israeli wanasherehekea nini? Pasaka. Wanasherehekea kwa sababu walikaa utumwani kwa muda miaka 430. Wanapovuka bahari ya Sham sasa wanarudi kwao. Kwa hiyo lile pigo ambalo wanakwenda kupigwa nalo Firauni ni lile pigo sasa. Pasaka mkishamchinja mnachukua nyama mnapaka kwenye miumo ya nyumba. Kwa hiyo wakati malaika wanakuja kupiga, watatazama nyumba ambayo ina damu, watajua hii ni ya mwana wa Israeli, hawaendi kupiga. Ndio panaitwa Passover, yani kuvuka juu ya. Watavuka zile nyumba, watakwenda katika nyumba nyingine. Swali la msingi la kujiuliza, wanaotuambia Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, wao wanapata wapi kutuambia kwamba Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, wakati Biblia yenyewe Bwana Pato haikubali kwamba Pasaka ni kufa na kufufuka Bwana Yesu? Nisome Luka 2:41, msikilize Yesu.
Luka 2:41. Okay, akasema kwamba basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Wakati simama kwanza. Wazee wa Yesu kumbe kila mwaka wanakwenda Yerusalemu wakati wa sikukuu ya nani? Wazee wake Yesu. Endelea.
2 anasema ya kwamba na alipopata umri wake miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Yesu naye kafanyaje kumbe?
Alipanda.
Endelea.
Anakuambia kwamba walipokwisha kutimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari.
Asante. Unajifunza nini? Yesu alikwenda kufanyaje kwenye Pasaka na wazee wake? Alikufa nani?
Anakuambia kwamba
Hujaiona vizuri. Rudi 41, soma vizuri tena. Isome vizuri tuielewe.
basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Wazee wa Yesu wakati Yesu kipo kitoto wanaenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Kumbe wazee wa Yesu na Yesu mwenyewe. Endelea sasa kidogo.
Na walipopata umri
Na alipopata Yesu sasa.
wake miaka 12, miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Ndiyo. Asante.
Walipanda desturi ya sikukuu.
Kama ilivyokuwa desturi ya wazee wake hawa, si ndio?
Ndio.
Endelea.
Na walipokwisha kutimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari.
Hii inakuambia kwamba Yesu alienda pamoja na nani?
Alibaki nyuma.
Na wazee wake wakati wanarudi Yerusalemu kwenye nini?
Na wazee wake.
Kwenye Pasaka, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo Yesu akiwa mdogo alikwenda na wazee wake kula nini?
Pasaka.
Alikufa nani? Unaongopewa wabatu. Ongopewa sana.
Wanaingizwa chaka.
Unaongopewa sana, wanatia huruma sana. Unajua wanatia huruma? Wanatia huruma sana. Mimi kila nikiwatazama hivi sipati picha. Kwa nini wanadanganywa? Wanasema Pasaka ni kufa na kufufuka Bwana Yesu. Mbona Yesu akiwa mtoto anakwenda kusherehekea nini? Pasaka. Alikufa nani Pasaka hiyo anasherehekea Bwana Yesu? Haujanielewa hilo swali?
Nimekuelewa.
Yesu akiwa mtoto na wazee wake wanakwenda kufanyaje? Kusherehekea Pasaka. Na wao wanasema Pasaka ni kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Wakati Yesu na wazee wake wanasherehekea, alikufa nani? Tumsome Yesu mwenyewe. Soma Mathayo 26:17.
Mathayo 26:17. Hata siku ya kwanza mikate iliyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu
Wanamwendea nani hapa? Kwa hiyo wanafunzi wanakwenda kwa nani?
kwa Yesu wakamwambia, ni wapi utakapotuandalia?
Endelea. Rudia tena, ni wapi?
Ni wapi utakapotuandalia?
Wakamwambia utakapo. Soma vizuri, ni wapi?
Utakapotuandalia
Usilichanganye. Wakamwambia ni wapi utakapo tuku
tukuandalie uile Pasaka.
uile. Kuna kitu unajifunza
Nakuelewa?
vipi?
Yaani hapo nakuelewa kwamba watu walisherehekea Pasaka
Na wanamuuliza Yesu.
Yesu akiwa mdogo, pia hata baada ya Yesu.
Wanamwambia unataka wapi tukuandalie uile nini? Kwa hiyo Yesu anaandaliwa ale nini?
Lakini wapo ambao wanakuambia kwamba Pasaka wanaisherehekea kama sikukuu ya kuchinja, kutoa kafara. Nilikuwa na Prophet IPM jana amezungumzia hilo kwamba Pasaka ni sikukuu ya kwa ajili ya kuchinja, kutoa sadaka hiyo ya kafara. Lakini hata na yeye pia ametangaza pia mwaka huu kufanya hiyo shughuli ya kuchinja na kutoa kafara.
Ndio hicho cha wana wa Israeli anachokifanya yeye sasa. Na ndio maana niliwahi kumsikia yule bwana analalamika, mbona hatuchinji wakati wana wa Israeli walichukua kondoo wakachinja?
Hivi kwa nini Wakristo wengi hawachinji?
Sijui wanafuata kitabu gani? Yaani ukiniuliza mimi bado unanionea, kwa sababu wajibu wao ndio wanatakiwa wajibu swali, kwa nini hawachinji? Mimi ukiniuliza unanionea kwa sababu mimi sio Mkristo. Mimi ninavyojua vitabu vinasema Yesu kala Pasaka. Si ndio hivyo bwana? Yesu kala Pasaka. Yesu alikuwa Myahudi na Pasaka kipindi kile ikawa sikukuu ya Wayahudi. Pasaka ambayo wanaashiria kufurahi miaka 430 waliokuwa utumwani. Sasa hawa Wakristo hao wanapata wapi hii Pasaka ya kufa na kufufuka Yesu? Ngoja nikumalizie na kitu uone Pasaka kipindi hiko ilikuwa ni sikukuu ya nani wakati wa Yesu. Soma Yohana, kitabu cha Yohana 4 mstari wa 6. Yohana 4 mstari wa 6. Kuna kitu utajifunza hapa kizuri, alafu watafute Wakristo waambie bwana nielezeni hii aya ikoje.
Baadhi ya wachungaji na maaskofu.
Yohana 4:6. 4 Maaskofu ukiwauliza watapata Yohana 6:4. Isome.
Yohana 6:4 anakwambia ya kwamba na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu.
Anasema sikukuu ya nani?
Wayahudi.
Wakristo wameipata?
Na kumbe Wayahudi na Wakristo tofauti hapa.
Kabisa. Wayahudi na Wakristo tofauti. Hawa wamepata.
Kumbe hii ni sikukuu ya Wayahudi na Waislamu.
Ndio inavyosema ya Wayahudi. Sisi tunaamini Musa alikuwa Muislamu. Imani yetu ipo hivyo. Ndio maana tunasema sikukuu ya Kiislamu Wakristo wameiba tu. Wanadanganyia watu kwamba ni kufa na kufufuka kwa Yesu. Uongo, hakuna andiko hilo. Mimi ninatoa kabisa, nasema mtu akinitolea hilo andiko nipo tayari kuacha Uislamu.
Kumfuata IPM ambaye alikuwa Muislamu akakimbia kuwa Mkristo.
Kabisa. Asa. IPM kwanza ukimtazama vile anavyohubiri yenyewe anakutia mashaka. Hasa yeye kaenda kwenye Ukristo anaambia watu wachinje, Ukristo anachinja. Wewe umeona Wakristo anachinja? Ha? Mimi namuombea yule apate mwisho mwema. Aliwahi kuniambia niombee nipate mwisho mwema.
Kweli?
Kabisa.
Kumbe mnawasiliana vizuri.
Sana. Sasa siku moja tukakutana TikTok akaniambia niombee nipate mwisho mwema. Nikamwambia na mimi nakuombea upate mwisho mwema.
Yaani
Kabisa. Apate mwisho mwema, yani aongoke. Sasa kumbe mwisho mwema kufanyaje? Kuongoka.
Alikuwa mwenzenu yule.
Sijui, sina taarifa hiyo kama alikuwa mwenzetu.
Hata akiwa kanisani kuna baadhi ya aya anazitoa katikati ya ibada ya waumini wake.
Hatukani Uislamu yule mtu.
Kabisa.
Au anatukana?
Hatukani.
Hatukani Uislamu. Anafundisha vizuri sana. Mimi namuombea mwisho mwema.
Jana ananiambia mimi mashehe wakubwa na Waislamu wananikubali mno.
Tunamkubali sana. Na ndio maana tunamwombea. Sisi hatuchukii mtu. Uislamu hauruhusu kumchukia mtu bato. Yaani mtu yoyote tunaishi naye ila tunamlingania aje katika dini ya haki. Sana. Na sisi tunamuombea sana Mungu ampe mwisho mwema. Kwa hiyo waambie bwana, Pasaka sio sikukuu ya Kikristo wala sio kufa na kufufuka kwa Yesu.
Pasaka sio sikukuu ya Kristo.
Yesu alikuwa mdogo kala Pasaka na akiwa mkubwa kala Pasaka. Ina maana alijitangulizia hitima yake mwenyewe. Wewe unavyoona akajitangulizia mimi hitima yangu nakula kabisa. Uongo, wache wachungaji waache kufundisha kitu ambacho sio cha kweli. Na mimi nawalaumu sana Wakristo. Kwa nini wao wanapenda kumsikiliza mtu bila kujua andiko lilipo? Ni tofauti na Uislamu bato. Sisi Uislamu ukisema jambo tu, aya, hadithi, lete dalili. Kwa nini wao mtu anatoa tu mdomoni, wao wanakubali? Dini haitaki hivyo. Umeelewa? Haikubali hivyo. Unatakiwa kuna mambo unasema bwana hilo limepatikana wapi kwenye mstari? Kwa sababu vitabu si vipo. Kuna haja gani mtu atuongoze kupitia katika mdomo wake au kupitia katika kichwa chake? Kuna haja gani? Haiwezekani. Kwa hiyo ni wasii wasome Biblia.
Kwa hiyo Wakristo sikukuu yao ni ipi? Christmas.
Sasa Krismasi sikukuu. Nikikusomea Christmas tarehe 25 mwezi wa 12 alitokea matokeo ya ajabu. Hakuna Yesu hajazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Hakuna. Kuna mstari huo.
Kwa hiyo Ukristo umetokea wapi? Kama hivi vyote
Ukristo ni umetungwa tungwa tu. Kwa sababu bato ukisema Kristo, ukizungumza Kristo, neno Kristo ni cheo kwa mujibu wa King James Version ya mwaka 1954.
ni cheo cha mtu hicho.
Ni cheo ambacho mtu huyo anatarajiwa kuwa kuhani au nabii au mfalme. Wa Yunani wanamuita Kristo. Umeelewa? Kwa hiyo ukisema Yesu Kristo, maana Kristo ni cheo. Sasa wanachukuaje cheo alafu wanafanya dini? Na ndio maana sasa hivi ukiwauliza dini wanasema sisi hatuna dini, sisi tunamfuata Yesu. Yaani washajua kule wanapokwenda sio mahala salama. Kwa hiyo hakuna dini ya Ukristo ambayo Mungu anairidhia, hakuna hiyo. Si unanielewa? Hakuna dini ya Ukristo ambayo Mungu anaifanyaje? Anairidhia, hakuna. Ukristo umetengenezwa na watu kwa maslahi yao. Na ndio maana hawakuruhusu Mkristo wewe kujaribu kufafanua kitabu chako cha Biblia kukisoma. Wanataka wao ndio wakusomee. Kwa hiyo wakikusomea wanakupandikiza vitu wanavyotaka wao, na wanakwambia huwezi kuelewa Biblia mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Umeona panchi lililowekwa hilo, hilo konga limewekwa hilo. Ukisikia konga ndo hilo.
Yaani uweze kuielewa.
Biblia mpaka uwe na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo wewe shehe unaielewa Biblia, Roho Mtakatifu unaye?
Sana sana sana. Mimi sina Roho Mtakatifu. Hilo kongwa. Yaani unajua bato limewekwa nini hilo? Yaani wewe usiweze kuhoji. Ukioji hauna Roho Mtakatifu wewe. Wewe umewekewa hivi, upiti. Maana hiyo yani wewe umewekewa usipite, wenyewe ndio wanafanya hayo mambo sasa, wanakwenda kufanya hayo mambo sasa kwa sababu wewe una Roho Mtakatifu, wao wanajifanya ndio wana Roho Mtakatifu, wao sasa ndio wanakufanyaje? Wanakulingania hivyo. Sijui umeelewa bwana Bato.
Mbona